Wa alaykum salam.
Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah al-ghani amma siwah al-muftaqir ilayhi kullu ma adah wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na baada ya kumtakia rehma kiongozi wa umma huu ambaye si mwingine bali ni mtukufu wa damu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Kwa kweli jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kuweza kutujalia wakati huu tukawa tupo katika hafla hii tukufu, na pia wakahudhuria watu wakubwa kama Sheikh Mahmud Ibn Sheikh Nuruddin Ibn Sheikh Hussein, wa anachipukia basi alikuwa rafiki yake, mtu wa ajabu kabisa.
Msalieni Mtume Muhammad.
Siku moja kwenye miaka ya 1900 Tanzania, Dar es Salaam. Sasa tunakwenda kutoa mawaidha na almarhumu Sheikh Ramadhan Tahir Mpendo na Sheikh Hamid Masudi Khatib Yombo, lakini shekhe wetu alikuwa yeye, maana kulikuwa na taasisi inaitwa Balukta. Hiyo taasisi sisi ndo tulikuwa humo. Shekhe wetu pale kwenye redio akanambia, ukishatoka hapa uje nyumbani. Nikaenda pale kwake, katika watu waliokuwa wakitwalii sana vitabu ni yeye. Watukufu wa Islamu, tuko katika hadhara ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na alhamdulillah nimekuja nimekuta ndugu yangu Sheikh Ghalib anamalizia malizia, mada yake ni nzuri sana, na mimi sitokwenda mbali sana na mada yake, labda anwani tu zitatofautiana kidogo. Anwani yangu mie, Uislamu haujaishia katika kuswali swala tano na kufunga Ramadhani. Uislamu ni mambo mengi, wala mtu asijidanganye kwa kuwa anaswali swala tano na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani akajikuta tayari kishaingia peponi. Si kweli, sio maneno yetu, maneno ya Qur'an na sunna za Mtume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza katika sura ya pili aya ya 177, 177, anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal-maghrib walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata al-mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin. Hasha wakalla, bali Uislamu haujaishia katika hilo tu. Laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal-maghribi, sio wema tu huo peke yake kuelekeza nyuso zenu upande wa mashariki na magharibi katika kuswali, walakinna albirra, lakini wema haswa man amana billah, uko kwa yule mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu. Al-iman thumma al-amal, kwanza imani alafu ndo matendo. Yote ni muhimu, lakini muhimu zaidi imani, Sheikh. Lakini albirra man amana billah.
Wal malaika, na kuamini malaika. Leo nimeongoze malaika kidogo kidogo. Inna lillahi na msiba ushe. Ni peke yangu ndo nilimjibu. Nikawauliza, sasa Magufuli akiwa kiongozi wa malaika, Sayyiduna Jibril atakuwa nani? Mara tatu shekhe nimemjibu. Mashekhe wakubwa wakubwa kimya. Alikuwa anatisha Magufuli. Na kuamini kitabu. Kitabu kinachokusudiwa hapo watukufu wa Islamu ni Qur'an. Ndio maana jamaa zake wa karibu, wal yatama na mayatima, wal masakin. Uislamu una mambo mengi. Sikilizeni maneno haya. Inayojulikana mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Inna dina inda Allahi al-Islam, kama ilivyokuja katika sura ya 3 aya ya 19, Suratu Ali Imran, inna dina inda Allahi al-Islam, hakika ya dini ya Mwenyezi Mungu, hakika ya dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Dini ziko nyingi, hata wale watu wanaoabudia akina Mzee Kibwengo, wale nao dini yao ile, wanawaabudia akina Mzee Kibwengo, wanawaabudia mashaitani. Dini nayo, dini si mfumo wa maisha tu. Kwa hivyo inna dina inda Allahi al-Islam. Ndio maana Mwenyezi Mungu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna dina Allah, hakika ya dini ya Mwenyezi Mungu, ya'muru bil ma'ruf, kazi yake inaamrisha mambo mema tu. Uislamu hauamrishi mambo mabaya. Wewe ukiona mtu anafanya mabaya, hiyo ni kivyake, si Uislamu. Ndio siku zote tunawaambia ndugu zetu wasiokuwa Waislamu, Wakristo, tunawaambia hivi, ukiona Muislamu anafanya mambo mabaya, sio Uislamu umefundisha, wala sio Qur'an, wala sio Mtume kafundisha. Huo ni utashi wa nafsi yake yeye. Uislamu ni dini safi bwana. Eti mtu anajigamba anafuga majini, mbona mimi unifugi? Au fuga mbuzi basi tupate kitoweo. Unaongopea watu unafuga majini? Jini utawafuga wewe? Majini ni viumbe kabisa wa Mwenyezi Mungu, Sheikh. Kama unaweza kufuga majini, nifuge mie. Ongo kabisa. Wale wanafuga uchawi, sio majini. Hiyo jini ni jina tu wanatumia. Wanafuga uchawi. Ndio hao vibwengo, vichela, vinyankela, sijui mwanabago. Na yule mwingine nani, Samsuri kichwa upande, Samsuri kichwa bota, majini hayo. Huyo mmoja ana nguvu kweli kweli, lakini huyo kaumbwa na Mwenyezi Mungu. Katika wale wanatoka katika ukoo wa Ummu Sibiani, mguu wake mmoja wa chuma kabisa, wa chuma chuma kabisa, ana miguu miwili kama kawaida, ila mmoja wa chuma. Wewe nitafute siku nyingine nitakuelekeza vizuri. Sasa majini hawafugwi bwana. Kwa hiyo dini ya Mwenyezi Mungu kazi yake ni kuamrisha mambo mazuri mazuri tu. Inna dina Allahi ya'muru bil ma'ruf wa ta'attufi bil jar, na kufanya huruma kubwa kwa majirani. Sasa leo utamaduni huu anaofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani Waislamu wanaokwenda ala manhaji salafi. Bilali, angalia huyo jamaa kama kavaa sketi ya dada yake, maskini kahuzunika kweli. Yule jamaa kauchuna tu kimya, asemi chochote. Za kanzu inakuwa namna hiyo bwana.
Ni uhuni bwana. Wanajifanya wao washaingia peponi kabla hawajafa. Sasa peponi unaingia kabla hujafa tena? Mpaka ufe. Hao wanaojifanya wenyewe wanasema alqarnu alula, ile karne ya kwanza ya mwanzo, yani wanaishi kama alivyoishi Mtume. Wanaweza kuishi kama alivyoishi Mtume? Wanafanya siara. Kakujia mtu kakutukana kidogo tu unaweka mkono, yani unapigana naye. Sasa wewe unaweza? Maswahaba walikuwa wanatukana wananyamaza, hawafanyi kitu chochote yule mtu tena wana subhanallah, imegeuka kama viatu ile damu. Wale malaika wa majabalini wakaja kwa Mtume wakamwambia, fasaluhu fi ihlaki ahliha, wakamuuliza kuhusu habari. Yani wewe hata ukiwa Muislamu, kwa wale watu wanaojiita salafi, wewe si Muislamu tu. Tena anaitwa Salim Barahiani pale Tanga, mkubwa wa Maanswari wa Tanga. Klipu ipo hiyo, Sheikh Abbas nitakutumia hiyo clip. Yeye anasema kuimba kaswida ni kama vile Diamond Platnumz anapoimba nyimbo zake na wanawake wakikaa uchi, ile ni bora zaidi kuliko kaswida. Ajabu kutoka wapi? Mengi. Nilipouliza jamaa fulani, unatakiwa ung'ang'anie Uislamu.
Sallu ala nabi.
Sheikh Yahya Hussein.